Miundombinu ya michezo ni nyenzo muhimu kwa mustakabali wa kuzalisha na kukuza vipaji hasa katika mchezo wa soka. Ni kiu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona bendera yake ikipeperushwa ulimwenguni kote kwa vipaji maridhawa kupitia michuano mbalimbali. Hivyo imejidhatiti katika kukarabati na kujenga viwanja vipya vyenye viwango vya kimataifa ili kutimiza azma hiyo. Ni katika uwanja wa mpira wa Dodoma. Tuko hapa kukuonyesha nini pengine kinaendelea hapa. Uwanja huu unatajwa kwamba utaweza kuchukua watu wasiopungua 32,500 pale utakapokamilika. Niko na mhandisi mshauri hapa Joseph, yeye atatueleza. Inadaiwa kuwa umefikia 12%. Pengine nini na nini kimefanyika na nini kinaendelea hapa? Karibu.
Asante. Kwa sasa tumeshamaliza kazi za kujenga msingi wa uwanja kwa ngazi ya kwanza. Huu uwanja kama alivyosema madam unatarajiwa kuchukua watu 32,500 utakapokamilika, lakini utakuwa na ngazi mbili. Hiki tunachokifanya kwa sasa ni ngazi ya kwanza, tier 1. Kwa hivyo kazi ya msingi imeshakamilika kwa ngazi ya kwanza na tunaendelea na ujenzi wa nguzo na ukuta wa kushikilia udongo, retaining wall. Hizo ndizo kazi zinazoendelea kwa sasa, pamoja na beam za kushika majukwaa. Maandalizi yake yamekwisha anza upande wa mashariki, na tunatarajia kuendelea na kazi hiyo ya zege kwa ngazi ya kwanza mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka 2026 itakuwa imekamilika. Na wakati huo huo usanifu wa ngazi ya pili unaendelea. Kwa kuwa aina ya mkataba ni usanifu na ujenzi, hivyo vitu vyote vinafanyika sambamba kwa wakati mmoja. Kwa hivyo kwa sasa wakati ujenzi wa ngazi ya kwanza unaendelea, usanifu wa ngazi ya pili uko kwenye hatua za mwisho. Na pengine cha muhimu kwa watu kufahamu ni hapa sehemu za majukwaa ambapo watu watakuwa wakikaa zitatengenezwa kwa teknolojia tofauti kidogo ya precast, ambapo inatengenezwa pembeni na kuja kuwekwa. Hiyo itasaidia kuharakisha ujenzi, lakini pia kuongeza ubora na muonekano wa ujenzi utakapokamilika.